Kama walistahili wao wachukue wao.
Timu yake imeweza kushinda ushindi mkubwa mkubwa wa mabao 4 kwa
Sawa.
Haina shida.
Haya.
Haina shida.
Jamani, vipi?
Tunaomba kidogo mwenyekiti.
Neno kidogo mwenyekiti.
Anatakiwa niseme nini?
Neno lolote baada.
Nyinyi mnataka niseme nini?
Mimi nataka useme baada ya kuhamia kwenye uwanja wa KMC Complex, matokeo yameanza mazuri na mabao 4-0. Viongozi mmefurahi ama mmeona nini cha mno kwenye uwanja?
Tulikuwa na matokeo mabaya kwenye uwanja uliopita.
Matokeo mazuri mpaka mmefikia hatua, lakini mechi ya kwanza mabao 4.
Ni mchezo ulikuwa mzuri, tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu, tunaendelea, ligi inaendelea, tutajipanga kwa mechi zinazofuata.
Nini cha tofauti leo vijana wamekionyesha kwenye mchezo kwa
Tofauti ni mchezo, kwa sababu kila timu si mnakabiliana nayo iko tofauti. Kwa hiyo kimsingi kwamba timu imecheza na tunashukuru mwalimu ametumia nafasi hii kuweza ku alternate wachezaji wengi ambao sio mara nyingi wanacheza, wamepewa nafasi na wameperform vizuri. Hilo ni jambo kubwa na pongezi zaidi kwao.
Mwenyekiti, hongereni, mmechukua tuzo ya timu bora ya mwaka 2025. Kama viongozi mmejivunia namna gani mafanikio mliyopata mwaka 2025, na kama ambavyo BMT wameeleza kigezo ni kufika fainali ya kombe la shirikisho?
Ni jambo kubwa na zuri. Nadhani pongezi zaidi ziende kwa mashabiki na wachezaji wetu ambao wao ndo mara zote huwa wanakuwa katika mstari wa mbele kupigania timu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hilo limetokea na waliofanya tathmini hiyo tunawashukuru kwa kuliona hilo kuwa ni jambo zuri kwetu. Asante.
Kwa nyinyi haiwapi chochote baada ya kuona wengine wanaamini kwamba hamkustahili kupewa tuzo hiyo?
Kama walistahili wao wachukue wao. Asanteni sana.
Kila la heri.
MANGUNGU! MANGUNGU!
MANGUNGU!
Nakusalimia.